Moja ya comment kutoka kwa mtazamaji wangu wa channel yangu ya YouTube hii ni Daudi, amesema kwamba nielezee vizuri kuhusiana na hosting, jinsi ya kununua domain, lakini pia jinsi ya kuinstall WordPress kwenye domain. Hiyo ni video ambayo tushatengeneza. So today tutazungumzia ni jinsi gani ya kununua domain kutoka kwa domain hosting companies tofauti tofauti hapa Tanzania, tukiwa na kampuni, baadhi ya kampuni ambazo zina offer service hiyo. Lakini what we gonna do again, tutavisit pia na kampuni za nje ambazo pia zinahusika na kutoa domain pamoja na hosting, ili ujue kwamba kabla haujaanza kudesign website what you should have and at which time itapaswa utumie domain pamoja na hosting. So let we jump to the screen and see how everything is working.
E bwana, mambo vipi? Naitwa Rodgence na leo tutakuwa na tutorial nyingine ambapo tutajifunza ni jinsi gani ya kununua domain pamoja na kununua hosting kwenye hosting providers mbalimbali, kampuni mbalimbali. Na tutakuwa na kampuni za Tanzania lakini pia kampuni za nje. Na kutokea kwenye comments za visitors wangu kwenye website, nadhani unaweza kaona hapa, unaweza kaona kwamba huyu amesema kwamba bro, kazi nzuri bro, tufundishe namna ya kupata domain. Nadhani unaweza kaona tufundishe namna ya kupata domain kwa urahisi. So sometimes huwa napitia comments za watu ambazo wamecomment kwenye channel yangu, then nazifanyia kazi. So there are so many of them na hapa so tutanani, huyu amesema amejifunza kitu, thank you. Na huyu amesema amestuck, sema nimeshamsaidia. Lakini huyu amesema kwamba nifundishe pia upya jinsi gani ya kununua hosting kwenye hosting service providers mbalimbali na domain. Lakini pia huyu amesema niunde group la WhatsApp, lakini group la WhatsApp mpaka sasa hivi lipo kwa ajili ya kufanya hizo nani. Lakini pia RodLine we are happy now, tumepata sponsors, okay? Tumepata sponsors na sponsor wa RodLine ni, ukiingia Instagram wanaitwa Planet Shop, Planet Shop, Planet Shop Tanzania, Planet Shop Tanzania. Okay, ni wauzaji wa viatu mbalimbali. So unaweza ukaona ni Planet Shop Tanzania ambao wanauza viatu mbalimbali. So kama uko interested, please unaweza ukawa unatembelea Planet Shop Tanzania, then unachagua kiatu ambacho unakipenda. Na RodLine tunakuwa tuko poa, tuko smart kwa ajili ya kukudeliver exactly what you deserve, okay? So unaweza ukatembelea ukatembelea Planet Shop Tanzania ukaweka ordering ya viatu na namba zao ziko hapa hapa. Ukiklik sehemu ya messaging unaweza uka message direct na pia unaweza uka call, then utafanywa delivery kama uko Tanzania na hata ukiwa mikoa mingine, delivery is available. Thank you Planet Shop kwa sponsor na kusponsor videos za RodLine. I really appreciate that, na tuta make effort to make sure that we make a lot of videos and quality videos kwa ajili ya Watanzania. So thank you very much Planet Shop. Na tukirudi kwenye comments, thank you everyone. Lakini pia nimepokea comments, so leo tuta design, tutajifunza upya. Though nishatengeneza video ya jinsi ya kununua, lakini nimeona nifanye exclusive kwa ajili ya huyu anaitwa Daudi Peter. Thank you Daudi, so this is for you. So tuna hosting mbalimbali. Hosting ni kampuni ambazo zinatusaidia kupower website zetu online, okay? Na zipo kampuni mbalimbali tofauti tofauti worldwide kutoka nchi mbalimbali. Lakini lucky enough hapa Tanzania pia tuna hosting companies. Kwa mfano kuna Dudumizi ambao ni ya Tanzania na website yao ni dudumizi.com, na wana pricing yao inakuwa iko at least reasonable. So kama unahitaji kudesign website, ukitembelea Dudumizi unaweza ukatembelea ukaona products, ukatembelea hosting. Ukiingia sehemu ya section ya hosting unaona kwamba wana host vipi, lakini pia domain zao wanaziuzaje. So leo nitakuonyesha jinsi gani ya kusearch domain na jinsi ya kununua domain na jinsi ya kupata everything kwa ajili ya kuanza kudesign website yako, okay? So kwa mfano tukianza na Dudumizi, la before I continue, ngoja nikwambie kwamba uzuri wa kununua hosting na domain ni kwamba all control panel, si panel za hosting ambazo tutazitumia hapa for today. Tunazo hosting tano, lakini zinakuwa zinafanana almost na hosting nyingine, okay? So zipo hosting nyingi siwezi kuzitumia, lakini nitapitia tu hizi tano. Nadhani kupitia hizi tano utapata idea ya exactly what is going on ukiwa unanunua domain, lakini pia unanunua hosting.
Tukianza kwa mfano na Dudumizi ambayo ni ya Tanzania, unaweza kaona wanasema wana reliable and trustworthy web hosting in Tanzania, na pricing wanaanza kwa shilingi 40,000 kwa mwaka, okay? So ukija kununua domain na hosting unakuwa umeshaangalia kwamba inategemea na aina ya website gani unanunua, okay? So unaweza ukaona hapa ukinunua 80,000 kwa mwaka Mikumi plan unapewa free domain ya tz.co.tz, lakini pia unapewa email account 10 na pia unapewa backup monthly, yani ku backup website yako in case ikipata shida. Lakini ukiona Kitonga plan na Kilimanjaro plan, nadhani ipo siku nitakuja kuelezea hizi moja moja ili mtu aweze kuelewa. So unaweza ukaona pricing zao zikoje. Kwa hiyo kama unaona una fit, unawasiliana nao then unaweza kufanya nao kazi, okay? So tukiingia sehemu ya kununua domain sasa, ambacho ni exactly what ambacho tunataka tufanye leo. Kwanza domain, unachagua domain au jina ambalo utatumia kurepresent au kuwakilisha biashara yako. Kwa mfano mimi let's say niko Dudumizi hapa, ninahitaji domain na domain yangu let's say inahitaji RodLine, okay? Let's say nitaandika RodLine, yani ambayo nataka, kwa mfano jina langu la biashara inaitwa RodLine, then nitaandika rodline.co.tz au .com, mimi nataka .tz. Una click search. Ukiclick search inakuwa inakusaidia kusearch kwenye algorithm na kwenye website na kwenye database kuona kwamba je, RodLine bado iko free au kuna mtu ambaye alishainunua. So ikitokea kwamba kuna mtu ambaye alishainunua, itakwambia ise RodLine imeshanunuliwa, huwezi kuitumia mpaka ununue nyingine. So kwa mfano umeona wananiambia hapa congratulations, RodLine ipo, ninaweza nikainunua kwa shilingi 23,500 na ikawa ya kwangu. Do you see? Kwa ukishaona imekuwa hivyo ndo na click add to cart, then unanunua, inakuwa hivyo. Yaani unanunua tu kawaida. Umeona nikishaweka add to cart inaniwekea hapa checkout, nikiclick checkout itanipa sehemu ya kulipia. Umeona hapa sijajaza data zangu, inabidi nijaze data zangu, majina, sijui nini. Lakini for now siendi, sitajaza hapo kwa sababu this is demo. Na nikijaza hapo watapata contact zangu, watadhani ninanunua, kumbe ninafanyia tutorial that which is not good. Okay, so I'm not going to fill anything here, sijazi chochote. Lakini ina maana ukishaichagua uka click hapo ukajaza uka check out, baadaye utaona nakupa control panel yako pamoja na hosting. Ukiona hii ilikuwa ni Dudumizi from Tanzania. So ndio jinsi ya kutafuta domain. Tukirudi pia kuna nyingine inaitwa Microsoft ni ya Tanzania pia, na yenyewe wana the same protocol. Ukija kwenye domain and hosting, na maana ukitaka kununua domain kutoka kwao inakuwa hivyo hivyo. For now unaona kuna hitilafu kidogo, lakini ndio hivyo. Then tukirudi kwenye hizi mitandao mingine ya wenzetu ya nje ambazo ni kama Hostinger, nadhani wengi watakuwa wanafahamu hizi Hostinger and whatever. Then nikija kwenye web hosting, nakuja ninachagua domain hapa, na select domain name search. Then hapa pia nitakuja nita search domain ambayo ninaitaka. Let's say nataka domain ya kuita Planet Shop Tanzania, Planet Shop Tanzania, Planet Shop Tanzania. Okay, nikisema planetshoptanzania.com nikisearch hivi utaona kwamba ina search, lakini pia inaniambia wow, Planet Shop Tanzania ipo na gharama yake ni $10, almost 9.99 equivalent to $10. Lakini pia zinakuwepo nyingine ambazo ni kwa mfano umeona kwa mfano Planet Shop Tanzania, Planet Shop Tanzania.online, Planet Shop pla.net, iko poa hii planet.net, Planet Shop planet.net, iko good, planet.net. Oh, I like this, it's very easy. Pla.net, planet, yani ukiandika planet, oh, I like this, I really like this, nimeipenda. So unaangalia zipo nyingi options tofauti tofauti, hadi kuna hii planetshop.ai artificial, hadi ni $129 equivalent to kama 300,000 hivi, 200,000 na hivi, 270,000 huko, umeona. Kwa hiyo ukisha search domain yako pia hapo, ukishaipenda una click add to cart, then unamalizia tu una check out. Ukisha check out unapewa dashboard, unakutana na website yako. The same applies ukija kwenye Namecheap, utakuja hapa pia uta search jina la domain yako. Kwa mfano mimi let's say kwa sasa hivi nina search Planet Shop Tanzania. Nikija pia huku nikisearch hapa Planet Shop Tanzania, nita click hapa.
Okay? So Daudi, ukitaka kusearch hivi utaklik hapa, utasearch jina litazunguka, baadaye litakwambia hili jina lipo au halipo. Okay. Kwa mfano ukiona hapa pia nimeipata ho Planet Shop Tanzania ipo nao wanauza $7. Kule ni $9, ni kule ni $7. Umeona? Kwa naweza nika click add to cart, then nikaendelea nikaweka data zangu, nikaweka Mastercard, nika check out, nikalipia, nikapata domain yangu kwa ajili ya kuanza kutengeneza website. The same applies to hii hapa inaitwa Ions. Nikiklik hapa nikaweka hivi, nikasearch pia Planet Shop Tanzania, nitaipata. Kwa hiyo hizi hosting zinakuwa zinatofautiana bei, okay? Zinakuwa zinatofautiana bei. Sio kwamba bei zote zinakuwa sawa. Okay? So nataka ni search hapa Planet Shop Tanzania. So nita search tena hapa, nita click hapa, nita paste, nita search Planet Shop Tanzania na ita search, itaniletea Planet Shop Tanzania ni $10 kwa mwezi. Umeona hii ni $10. So naweza nika search pia nikapata domain yangu, okay? So baada ya kusearch jina ambalo unalitaka kwa ajili ya business yako, unaweza ukalitumia kuanza kutengeneza projects zako au kuanza kutengeneza biashara yako, okay? Then utatengeneza website yako online, utaanza kuitumia as normal na inakuwa ni ya kwako. Kitu kingine ambacho unaweza ukaona ni kukuelekeza ni kwamba ikitokea umesearch domain ambayo imeshanunuliwa, let's say hapa turudi kwenye Hostinger, let's say mimi nataka nitafute rodgence.com ambayo mimi nimeshainunua. Hii ni domain yangu, sema najifanya naitafuta. Wataniambia wow, hii domain imeshanunuliwa, umeona, imeshachukuliwa, labda ununue ambazo zinaendana na hii. Mimi nikasema maana nataka hii. Nikisema nataka hii, ina maana kuna option ambayo wananisaidia kuwasiliana na mmiliki ili nikihitaji niweze kuinunua, wanisaidie kuipata, japo gharama yake inakuwa ni kubwa kidogo, lakini unaweza ukaipata. So ukitembelea hosting tofauti tofauti ukataka kupata domain, hii ndio njia rahisi ya kupata domain. Kwa hiyo utaingia kwenye hosting, uta search domain, ukishaipata unafanya checkout, then unapata. Lakini njia nyingine ya kupata domain ni kwamba ukiwa unanunua hosting, wao wanasema wanakupa free domain. Kwa hiyo unaweza kununua hosting then ukapewa domain, na muda wa kuchagua domain utachagua ile domain ambayo ulikuwa unaitaka wewe ili uitumie kwenye mishe zako au kwenye kudesign website yako. So that's how easy, that's how simple you can do that, okay? So thank you very much. This was easy. Nilitaka tu nione Daudi Peter kwa comment yako hii uweze kuona kwamba how to do, how to, how, jinsi ya kununua domain kwa urahisi, na hivyo ndo njia rahisi ya kununua domain. Either uinunue kupitia hosting, ukinunua hosting wakupe free domain we claim, au uinunue domain kama kawaida, domain kawaida kama umeshanunua hosting plan au umeshanunua hosting package. So thank you very much. Thank you Daud for your comment. Thank you Planet Shop for sponsoring these videos. And kama utakuwa unahitaji viatu, ingia Instagram to search Planet Shop. Everything is cool. Thank you. Have a nice moment.